Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa ya kuchangia kidogo wizara hii. Awali ya yote ni kushukuru na kupongeza Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wako, lakini kipekee ni wapongeze waheshimiwa wabunge kwa michango yenu ya Jumaa na leo. Mheshimiwa Spika, itoshe mimi leo kuchangia kwamba safari yetu ni kwenda kwenye uchumi wa kati, uchumi uliojumuishi, na ili kufika hapo lazima tujenge Tanzania ya viwanda, uchumi wa viwanda, sio viwanda, uchumi wa viwanda. Kuweza kujenga uchumi wa viwanda ni lazima tuwe na miundombinu wezeshi na miundombinu saidizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wizara hii ndiyo inayojenga miundombinu wezeshi na miundombinu saidizi. Twaweza tusione leo hayo tunayoyataka, lakini tunapokwenda kwenye uchumi wa kati, nina imani hayo tutayaona. Mheshimiwa Spika, jambo ninalotaka kuzungumzia nizungumzie swala la bandari. Watu wa bandari, sintazungumzia swala la Bagamoyo, ila Mheshimiwa Ali Sare nikukosoe kidogo au nikupe taarifa. Bagamoyo Special Economic Zone itazalisha viwanda 1000 na watu 500,000 watapata ajira. Watu wa bandari ninachowaomba, kuna kiwanda cha Engia cha Tanga kinachotaka kuzalisha tani milioni 7, na waomba tukubaliane na wazo la kiwanda kile kinachopata access tani milioni 7. Alipokuja Dangote akazalisha tani 3,000, tani milioni 3, nchi nzima ilishusha bei. Akiingia wa tani milioni 7 mambo yatakuwa mazuri. Kama walivyosema wenzangu, twende kasi kwenye maamuzi. Lakini watu wa TPA ni waeleze kuhusu kitu kinaitwa port community. Tunafanya vizuri sana ndani ya bandari, lakini wale wanaotusaidia kwa mfano TRA wanaotusaidia kwa mfano TANROADS hawafanyi kazi vizuri. Nimewaeleza kwa maandishi kwamba ya nini kuweka mzani wa TANROADS Kurasini wakati unaweza kuweka mzani huo huo bandarini na wote wako chini ya wizara moja. Ndio maana kuna kuwepo foreign. Niwaombe watu wa bandari tuongeze kasi, tunafanya vizuri. Na natenda nirudie tena, sisi Nacala na Beira si washindani wetu katika bandari. Durban si mshindani, tunatengeneza washindani sisi wenyewe. Yaani ni kama mtu unatengeneza mke mwenza, yaani unashindwa kumhudumia ulionaye mpaka analazimika kwenda nje kutafutia ushindani. Wanaokwenda Beira na Durban wamelazimika kwenda kule. Ile ease of doing business, tukisawazisha ease of doing business, nchi za wa maziwa makuu wanapenda kuja hapa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja kwenye serikali ya Kongo iliyomaliza muda, aliniambia wanaweza kutupa robo ya shehena walionayo. Bandari ya Dar es Salaam haitapokea mzigo wa Tanzania au nchi nyingine. Kama walivyozungumza, tuitumie njia ya Kigoma tuweze kuvuta hii mzigo wa mashariki kusudi uweze kuja, lakini na Kigoma iweze kuchangamka kusudi hawa ndugu zangu waache mambo ya kulalamika. Nizungumzie ATCL. Ni washauri watu wa wizara hii, tafadhali uwanja wa ndege wa Bukoba. Bukoba tunahitaji uwanja mkubwa, hatuhitaji ndege nyingi. Sisi shida yetu ni kupakia bidhaa za kwenda kwenye masoko makubwa. Mkoa wa Kagera unamiliki sehemu kubwa ya ziwa Victoria, lakini viwanda vya samaki haviwezi kwenda pale kwa sababu ndege za mizigo haziwezi kuja pale Bukoba. Lakini ATCL ni wapongeze hapo mlipofikia. Mnachopaswa kufikia sasa ni kutengeneza soko kubwa, kuchangamsha soko. Kuchangamsha soko, na mimi nawaona Watanzania wanakwenda kule. Mnakumbuka Desemba kuanzia tarehe 19 mpaka Januari, Bukoba mlikuwa mnapiga tripu 2 kwa siku na ilikuwa inajaa. Sasa ninachowashauri ATCL, nimekuwa nikiwaambia mwende kwenye utamaduni. Mtu akipanda ndege unamkaribisha kwamba karibu kahawa, unampa kahawa, unampa senene, kusudi watu wapande ndege waweze kuzoea ndege. Na msione sisi hatufanyi mambo ya profit and loss. Hii sio biashara ya mandazi. Wazoeshe Watanzania ndege hata kwa kuwapa free ride, wapande ndege, wazipende ndege kusudi tutengeneze soko kubwa. Haya mambo ya kuongeza destination yataongezeka, watu wakishapanda ndege wakazizoea, tutapanda ndege. Na kama alivyozungumza Captain Abasi, sitaki kuchangia. Competitive advantage ya Tanzania ni soko la ndani.
Asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa muda huo, mengine nitaleta kwa maandishi.